Leo nimekuja na somo la kitunguu maji. Somo lenyewe linahusu kwamba ukitaka upewe pesa, unamdai mtu akulipe hela zako, au bwana wako ni mgumu kutoa pesa, au mke wako ni mgumu kukupa wewe pesa. Namaanisha yani kukuhonga. Unatumia kitunguu maji. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo nikuelekeze jinsi gani ya kutumia kitunguu maji katika akaunti yako pendwa. Karibu tena katika akaunti ya Cute Flora. Kama bado hujasubscribe, please subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza uka like, unaweza uka comment, unaweza uka share, unaweza pia ukatoa mirejesho mbalimbali, sio lazima, lakini wewe kama unaona vipi mpata mrejesho wako unaweza ukakaa nao kimya, sio kila mtu ajue. Leo nataka niwaambieni kitu. Kuna watu wamekuwa wagumu kumpa mpenzi wake pesa kama ilivyokuwa jiwe. Yaani mtu mgumu anaona akikupa pesa sijui atakufaidisha kitu gani sijui. Yaani wewe si utaongezeka kitu gani? Au kuna mtu mwingine unamkopesha deni lako hakulipi. Yaani hata ufanyeje halipi deni. Yaani utafika utampigia makelele, utamwambia akulipe deni lako pia hakulipi. Yaani vitu vyote hivyo kwa pamoja tutajua jinsi gani ya kuvihendo kwa kutumia kitunguu maji chako. Na nitakufundisha jinsi ya kutumia, jinsi ya kufanya na kila kitu. Yaani wewe kuwa na mimi kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa video, na usiluke video jamani, ili ujue maelekezo yanaendaje, yaani ujue ufanyeje fanyeje ili uweze kupata vitu vyako. Naanza kwanza. Vifaa ambavyo unatakiwa uvitumie ni kitunguu maji. Hiki hapa kitunguu maji kama unavyokiona. Hiki ni kitunguu maji changu, lakini naweza nikatumia hata hiki hapa ambacho nimeshakikata tayari. Kama unaweza ukapata tangawizi pia, tumia tangawizi, na tangawizi pia ikate tu kipande kidogo. Mfano kama hiki hapa pia kitatosha, kidogo sana, kitatosha sana. Na jinsi ya kufanya na masharti yake kwanza, na jinsi ya kunuia. Ngoja nianze jinsi ya kunuia. Ukiwa unanuia sasa, unasema kabisa. Kwa mfano unataka bwana wako akupe pesa, unasema mimi nataka unipe pesa. Nataka yani kama una shida labda 500,000, 200,000, 100,000, unasema kabisa nataka unipe 100,000. Lakini kumbuka kuwa inategemeana na kipato cha mtu. So utegemee kuwa ukitumia kitunguu basi ndo atakupa milioni, umwombe milioni afa akupe milioni yako. Haiwezekani, kwa sababu hiyo milioni yeye mwenyewe hana. Kwa hiyo inategemea yeye ana shilingi ngapi, unamwangalia na yeye ana pesa kiasi gani ya wewe kumuomba. Ukimfanyia kitunguu maji alafu wewe ukamwomba milioni wakati yeye uwezo wake wa 100,000, hiyo pia itakuwa imekula kwako, utakuwa umefanya kazi bure, kama vile umetonga maji kwenye kinu. Kama tulivyokubaliana na wanawake wenzangu kwenye kikao kilichopita. Mie sio mganga, ila tunafunzana mambo mbalimbali, maana mimi mwenyewe mpekuzi mpekuzi na yapekua mpaka nayajua yani. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kumfanya bwanako akupe pesa. Unataka kufungulia biashara, unataka labda una shida, labda kuna kanguo fulani umekaona kasehemu unakataka unasema. Yaani wewe kila ambacho unakitaka ukitumia kitunguu maji kitakusaidia sana. Aya, nakuja kwa wale upande wa kudaiwa, wale ambao wanadaiwa, ambao unadai deni lako. Umezungushwa kwa muda wa miaka mingapi, si unazungushwa tu kuhusu deni tu, deni tu moja tu. Yaani sio hela nyingi, sasa hata laki tu, lakini mtu anakuzungusha, kashazoea kuzungushaga watu. Kwa hiyo wewe pia ukitumia kitunguu maji kitakusaidia sana. Kitafika kumlainisha. Lakini mwambie hata akupe kidogo kidogo amalize. Maana saa nyingine laki kwa pamoja hana, lakini 10,000 10,000 anazo. Kwa hiyo pia itakusaidia wewe. Kwa hiyo pia katika kutumia kitunguu maji chako, unatumia kitunguu maji alafu pia unatumia na trick ambazo zitakusababisha wewe upate pesa, na uwe na sababu, shoga yangu, uwe na sababu. So tunachoma kitunguu maji, tunachoma. Tunatumia kitunguu maji alafu sababu huna. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo lazima uwe na sababu ambayo inakufanya wewe upewe pesa. Au anadai mtu deni lake, yeye hana sababu. Yeye anasema tu nataka anilipe deni langu, fulani anilipe deni langu. Basi. Lakini wewe ambaye unataka kuongoa pesa, wewe lazima uwe na sababu ya kuombea hiyo hela. Yaani hiyo ndo sharti ambalo unatakiwa utumie. Kwa hiyo ngoja nikuelekeze jinsi unachotakiwa kufanya, na nitaelekeza mambo mbalimbali. Hakikisha unakuwa na kitunguu, una tangawizi, hakikisha una kitunguu maji. Alafu mimi natumia kisu changu kwa sababu I do like kisu. Kwa hiyo nitawaonyesha jinsi unavyofanya. Unachotakiwa kufanya, Kitunguu chako si ndio hichi? Kata kuanzia juu. Hakikisha pia unapata kile kitunguu maji ambacho kuna vile vitunguu maji ambavyo kama vile juu vinataka kuotea hivi hapa. Unakuta kama kinataka kuotea maeneo haya. Hiko ni kizuri sana. Tafuta hata hicho, kitakusaidia sana. Unakata. Mimi nilivyokata nimefanya chap mpaka juu. Natoa. Naharibu kitunguu changu hivyo. Kwa mambo haya yanihusu. Ehe. Natoa kuanzia juu. Umeona hii hapa nimeichukua. Wewe hakikisha kitunguu chako maji kuna ile ambayo kama inaotea ndefu iko hivi. Uhakikishe ukienda kukinunua kiwe hivyo. Kwa hiyo mimi nakitolea hapa kwa sababu nataka nikuonyeshe kama unatakiwa kiwe hivi. Sasa wewe ruka video alafu baadaye uje kuuliza mbona ilikuwa hivi. Haya. Umekiona? Hiki ndo ninachokizungumzia. Kimeanzia huku kabisa kwenye ncha. Ncha. Sasa hii unaiona imeanzia kwenye ncha, imekuja mpaka huku chini. Ukishamaliza hapo, eka pembeni kitunguu maji chako hichi hapo. Mfano hii ndo tangawizi yako. Tangawizi ioshe vizuri. Kikate kipande kidogo sana. Kidogo sana. Yaani umeshakata kipande chako kidogo na kitangawizi chako umekipata kipande chako kidogo. Hatua inayofuatia, ngoja niwaelekeze hatua inayofuatia. Hatua inayofuatia ambayo unatakiwa wewe ufanye nyumbani kwako, sehemu yote ambayo wewe uko. Nimepata tangawizi ni hii hapa ambayo nitakayoitumia. Ioshe vizuri. Hakikisha unaiosha, unahakikisha kama imetakata, imetoka vitu vyote ambavyo yangu imegoma kutakata, ila kwako hakikisha imetakata vizuri, sababu ya kwangu imeganda. Ikishatakata vizuri, jiko lako ambalo wewe utakuwa unalitumia, na nitakuelekeza jinsi gani ya kutumia pamoja ganda la kitunguu pamoja na tangawizi yako. Hii ni kwa wale ambao wabahili hawataki kutoa pesa, na hii pia ni kwa sababu ya wale watu ambao wanadai madeni yao na hawalipwi madeni yao. Na ukiwa unafanya, tafadhali fanya kwa imani yote, na ukiwa unataka kuomba hela, tafadhali uwe na sababu ya kuombea hela. Kabla sijamaliza jinsi ya kukuelekeza jinsi ya kufanya kitunguu tangawizi inafanywaje na kiganda la kitunguu maji linafanywaje. Pia inapendekeza sana kwa mtu ambaye anatumia mkaa. Kwa mimi ambaye situmii mkaa, inabidi tu nitumie jiko la gesi kwa sababu sina jiko la mkaa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana kwa kilichopita, nawasha moto wangu. Nimeufanya moto umekuwa mdogo sana kwa sababu nataka kitunguu maji changu kichomeke, alafu ndo unakuwa unakiweka. Umekiona kinavyowaka? Na ukiwa unakiweka hivi, unakiweka huku unaongea kile ambacho unakitaka wewe. Kitawaka chote hichi. Yaani hiki kinawaka kama vile karatasi. Kitawaka chote mpaka kinavo hadi kiishi. Kama unataka fulani awe anakupa pesa unasema. Kama unadai deni lako unataka mtu akulipe pia unasema. Lakini sasa pindi unachoma hii hapa kitunguu, kuna kimechomeka, kitu ambacho unachoma kitunguu, tangawizi yako hakikisha umekata kidogo hapa, alafu unatafuna. Yaani tangawizi unakuwa unatafuna mdomoni, alafu hii huku unaendelea kuchoma huku unaongea kile ambacho unakitaka wewe, nataka nipe pesa au nataka nilipe deni langu. Ukimaliza hapo sasa kitunguu chako kitakuwa kimeisha kabisa, kinawaka, umeona jinsi kinavyowaka. Kitakuwa kimeisha kabisa. Kikiisha kabisa, kama unadai deni lako, tangawizi ambayo uko nayo mdomoni usitoe. Unachukua simu, unampigia yule mtu, unamwambia labda nataka unilipe deni na vipi kuhusu deni langu, lakini unaongea in polite way, yani unaongea kwa lugha nzuri kabisa. Vipi kuhusu deni langu, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, ukiona hujalipa ujue hana pesa.
Maana hawezi kwenda kuiba. Na ukiona umeomba hela hujapewa, ujue mumeo hana pesa kwa muda huo. Omba kiasi ambacho wewe unaweza kupata kwa muda huo, hata ambako anaweza kukupatia. So unaomba shilingi milioni wakati yeye sasa hiyo ana shilingi 5,000. Hiyo haitafanya nini? Haitawezekana. Kwa hiyo unakuwa huku unatafuna kitu, unatafuna tangawizi yako, watafuna huku waomba, watafuna huku unaongea naye kwenye simu, yaani ushampigia simu. Kuna wale ambao wanasema hata simu, mtu anadai pesa, anasema simu hapokei. Kwa hiyo pia katika kuchoma ganda lako hili unakuwa unasema kabisa nataka simu apokee ili aweze kukulipa deni lako. Kwa hiyo saa nyingine ile akipokea simu unakata, alafu unachoma tena, unachukua tena tangawizi unaweka mdomoni, alafu unampigia tena. Akipokea ujue deni lako limekaribia kulipwa, shoga yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama ni mgeni katika channel hii, please naomba subscribe kwenye account ya Cute Flora. Account yangu inahusu urembo, afya, mahusiano na maisha yangu kwa ujumla. Vyote na post katika channel moja tu ya Cute Flora. Napokea matangazo kwa mtu ambaye anataka nimtangazie biashara yake. Pia nimekuja na tangazo zuri sana ambalo nitaonyesheni. Kuna sabuni na lotion kwa wale wenye matatizo ya ngozi ambao una chunusi, inakufanya unakuwa natural mzuri. Ni sabuni ya mchele na lotion ya mchele. Karibuni sana. Sabuni shilingi 5,000, lotion shilingi 15,000. Nawapenda sana. Tunaona video inayokuja.